Sio dogo. Sasa sio jukumu la kimamlaka, sio kwamba unatumia nguvu ukuu wako wa mkoa, polisi kuwatisha watu watoe, bali ni mguso wa kimungu ambao unaweza kumgusa kila mtu na kuona na sababu ya kufanya jambo jema kwa rafiki, jamaa, hata kwa mtu asiyemfahamu bila kutegemea chochote kutoka kwake, kwa maana ya kutegemea malipo. Na Dr. Kimei, ufahamu Watanzania wengi hatuna utamaduni sana wa kutoa, kwa sababu hupenda kutoa kwa watu wanaotuhusu, hupenda kutoa kwa watu tunaotarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini hatupendi kutoa kwa mtu ambaye hatutarajii kutoka kitu kupata kwake au hatumfahamu. Hili jambo sio rahisi sana. Sasa ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya kwamba tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaowajua, tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaotegemea fadhila kutoka kwao, twende kwenye utamaduni wa kumsaidia mtu usiyetarajia kukupa kitu. Na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atafungua milango, watu wema wenye mapenzi mema watatunga mkono na hatimaye kutimiza ndoto hii. Tunao watu ambao kwa sababu ya kitu fulani kinachoonekana kwenye macho ya mwili ndio wanaona ufahari, lakini Dr. Kimei na timu yako na kuahidi, hii kamati hautaitwa Ikulu, bali kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jina lako litakuwepo. Kwa kama kuna watu wanatarajia kwamba waitwe Ikulu kupongezwa, wewe usihangaike nao. Tafuta watu ambao wanatafuta Mungu aliyewaumba atambue nafasi ya kuwapa afya njema, ya kuwalinda na kuwaepusha na ajali, ya kuwapa kazi zinazowapa faida. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama mama aliambiwa mwanao atapona, lakini unatakiwa upate milioni 2 alafu ajui pa kuitoa. Hakuna kitu kigumu kama baba ambaye anashindwa kuonyesha wanaume wake kutetea afya ya mwanaye. Mimi naelewa, na wanamwangalia mwanangu akipata mafua au homa, wasiwezi kulala chumbani kwa sababu siwezi kuvumilia kumuona akiwa analia. Lakini najua hapa wako watu ambao wameteseka na watoto, kama ni mashamba wameuza, lakini hawajui hatima ya watoto hawa. Kuna wengine wako hapa Dar es Salaam hana ndugu, gharama ya nauli yenyewe ni mchango. Watu hawa lazima tubebe mzigo wao, lazima tubebe huzuni yao, lazima tuyabebe mateso yao. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunamwakilisha Mungu. Na kwa niaba ya watoto ambao leo Dr. Kimei na kamati yangu niliyoiunda mmenipatia milioni 120, ni sawa na watoto 60. Ni zawadi kubwa sana na ya muhimu kwangu ya mwaka mpya 2020. Na nina imani ya kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. Hawakuchagua kuzaliwa hivi. Hakuna baba wala mama aliyeomba mwanaye awe katika mazingira hayo. Na kama Mungu amekuepusha wewe, jua amekuepusha ili uwe baraka kwa wengine. Kuna watu sasa hivi wanapanga safari, wanapanga matumizi makubwa ya pesa. Matumizi mengine makubwa hayana hata utukufu wa Mungu. Lakini pia wanao mipango kwa ajili ya 2020. Lakini kwa mujibu wa madaktari, Na sio tu kwamba madaktari, vipimo. Wako watoto kama hatutawashika mkono 2020 mwezi wa 5 wanaweza wasiuone, mwezi wa 4 wanaweza wasiuone, wala mwezi wa 7 wasiuone. Kwa nazidi kuwasihi wote ambao mtatusikia kupitia vyombo vya habari, tukubali nasi kufanyika baraka, tukubali kuwa sehemu ya kurejesha furaha kwa watoto hawa, tena bila kutarajia malipo. Kwa siko hapa kwa ajili ya kwangu binafsi, niko hapa kwa ajili ya Mungu na kumwakilisha rais wetu mpendwa Magufuli aliyeongozwa na Mungu wapi amweke nani kwa jambo gani. Ningelikuwa labda niko mkoa mwingine nisingepata maumivu na uzito huu naopata leo kutokana na kazi kubwa inayofanywa hapa Muhimbili.